Kanisa la Glory of Christ Tanzania Church almaarufu Kanisa la Ufufuo na Uzima linaendelea mpaka tone la mwisho kupigania haki zake za kufanya shughuli zake za kiibada kwa niaba yake na niaba ya waumini wake katika mahakama na vyombo vingine vya kisheria. Ndicho tunachoomba. Sasa mahakama itaamua. Ndicho tunachoomba kwamba wakati mchakato wa kisheria inaendelea, waumini wasikose huduma za kanisa.
Kesi ya kikatiba namba 16408 ya mwaka 2025 iliyofunguliwa na Dinali Mbaga na wenzake 51 ambao ni waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Glory of Christ Tanzania Church imesikilizwa leo Julai 22, 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma. Waumini hao 52 wanadai kufanyiwa vitendo visivyo sawa kisheria ikiwemo kupigwa Juni 29 mwaka 2025 wakati wakifanya ibada. Walalamikiwa katika kesi hiyo ni mwanasheria mkuu wa serikali na mkuu wa jeshi la polisi nchini, ambapo waumini hao waliwasilisha shauri hilo mahakamani chini ya hati ya dharura iliyosainiwa na wakili Peter Kibatala, wakieleza mahakama kuwa udharura wa kesi unatokana na shauri hili linagusa haki nyeti sana ya uhuru wa dini na wa kuabudu. Wakili upande wa walalamikaji Peter Kibatala amesema mahakama imepanga kutoa uamuzi juu ya mapingamizi yaliyoletwa na upande wa serikali Agosti 29, 2025. Katika mahakama hiyo hiyo leo pia limeendelea shauri lingine linalowahusu kuiomba mahakama kutamka waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima kuendelea na ibada wakati rufaa juu ya kufungiwa kwa kanisa hilo ikiendelea kushughulikiwa kwa waziri wa mambo ya ndani. Shauri hilo linasikilizwa chini ya Jaji Dr. Juliana Masabo, ambapo kwa siku ya leo upande wa waleta maombi umewasilisha kiapo kinzani kwa kubadilishana ratiba na upande wa jamhuri, ambao baada ya kuwasilisha kiapo chao shauri hilo litasikilizwa tena siku ya Agasti 12 mwaka huu. Wakili Kibatala amesisitiza kuwa kanisa hilo litapigania haki yake mpaka itakapopatikana.
Leo tarehe 22 mwezi Julai mwaka 2025 mashauri mawili yanayozunguka kufutiwa usajili kwa kanisa la linaitwa Glory of Christ Tanzania Church maarufu kiumini kama Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo linaongozwa na Askofu Josephat Gwajima yaliitwa mahakamani. Shauri la kwanza namba 1648 la mwaka 2025 ambalo lilifunguliwa na waumini 52 almaarufu Dinali Mbaga pamoja na wenzake 51. Shauri hilo ambalo linasikilizwa mbele ya majaji watatu, jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa ambao ni jaji wakiongoza Jaji Cyprian Mkeha, Jaji Kisanya pamoja na jaji anaitwa Maruma. Jopo hili linasikiliza shauri hilo la kikatiba. Shauri hilo liliitwa leo na liliitwa kwa njia ya mtandao kutokana na sababu za kimahakama. Kawaida huwa mashauri yanaendeshwa kwa namna mbili kama mnavyofahamu. Kuna namna ya kwanza kimtandao, namna ya pili kwa kufika mahakamani physical niseme, na hiyo inategemea na mazingira kadha wa kadha ambayo sitawachosha nao sasa hivi. Kwa shauri la kwanza kama nilivyosema la katiba ambalo wadaawa Dinali Mbaga na wenzake 51 wanalalamikia taasisi mbili. Taasisi ya kwanza ni Inspekta Jenerali wa Polisi, sio kama mtu, kama taasisi. Jeshi la polisi linatenda matendo yake yote chini ya mwamvuli wa kisheria, wa kiamri na wa kiutendaji chini ya mwamvuli wa Inspekta Jenerali wa Polisi. Sasa huyo ni mdaiwa wa kwanza. Mdaiwa wa pili kwa mujibu wa sheria ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa Dinali Mbaga na wenzake 51 katika shauri hilo wanalalamikia kwamba jeshi la polisi limekuwa linakiuka haki zao za kikatiba au niliowataja. Kuna haki mbili za kikatiba, kuna haki ya kuabudu na kuna haki ya kufurahia uhuru ambazo zimejengwa katika ibara ya 15 na 19 ambayo nishatoa taarifa hapo awali. Kwa wanalalamikia kwamba utendaji wa jeshi la polisi umekiuka haki hizo kwa kuwa umewakamata, umewanyanyasa kisheria, haujawafikisha katika vyombo vyote maalumu vya kisheria ambavyo vinahusika na kutoa adhabu kwa watu ambao wamevunja sheria, na umeingilia kabisa uhuru wao wa kuabudu na wa kuwasiliana na Mungu. Sasa Mungu wao. Kwa hiyo shauri hilo limeitwa leo na tumepanga ratiba. Wenzetu upande wa serikali wanakuja na mapingamizi ya kisheria, wanadai kwamba Dinali Mbaga na wenzake wana tiba mbadala, remedies tunasema kwa kisheria, ni kwamba wanaweza kupata nafuu nyingine za kisheria kwa utaratibu mwingine. Kwa hiyo tutajadili hayo kisheria na mahakama itatoa uamuzi tarehe 29 mwezi wa 8. Hapa katikati imetolewa ratiba ya kubadilishana hoja za kimaandishi ambapo sitawachosha na ratiba hiyo. La msingi ni kwamba uamuzi kuhusu mapingamizi hayo ya serikali, ya upande wa serikali utatolewa tarehe 29 mwezi wa 8 majira ya asubuhi.
Hilo ni shauri la kwanza ambalo lilifanyika asubuhi ya leo kuanzia saa 3:30. Shauri la pili ambalo tumetoka sasa hivi ni shauri ambalo limefunguliwa na kanisa la Glory of Christ Tanzania Church kama taasisi sasa, likipinga utaratibu uliotumika kulifutia kanisa kwa mujibu wa sheria inaitwa Societies Act, sheria ya kusajili jumuiya za kiraia. Msajili wa jumuiya za kiraia ana mamlaka mbalimbali ya kisheria ikiwemo ya kufuta taasisi za kiraia kama yeye anaona zimekiuka sheria, lakini kuna utaratibu umewekwa kutoa notice kabla ya kufuta kanisa. Lakini pia utaratibu mwingine ni kwamba kama haujaridhika na uamuzi wa msajili wa taasisi jumuiya za kiraia, unaruhusiwa kukata rufaa kwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa kanisa limechukua hatua hiyo baada ya kupata waraka ambao unasemekana ni waraka wa kulifutia usajili kanisa hilo, ndio litaja la Glory of Christ Tanzania Church almaarufu kanisa la Ufufuo na Uzima. Wamekata rufaa, tumekata rufaa kwa niaba yao kwa waziri wa mambo ya ndani, na wakati tunasubiri rufaa hiyo ifanyiwe kazi na michakato ya rufaa ifanyiwe kazi, wamekuja mahakamani kuomba ipatikane zuio la muda mpaka waziri atakapoweza kumaliza michakato yake. Labda swali linaweza likaja kwamba okay, sasa kwa mfano waziri akishaamua what next, then kuna tayari sheria imeelekeza nini cha kufanya uamuzi unapokuwa nini, mchakato wa kisheria umewekwa katika sheria fulani, unapokamilika basi sio mwisho wa dunia, unaweza kwenda tena mahakamani kwa namna nyingine. Ila kwa sasa wanasema kwamba wakati mchakato ya rufaa kwa waziri inaendelea, basi haki zao kama kanisa zisisumbuliwe mpaka maamuzi ya waziri atakapokuwa yamefanyiwa kazi na kukamilika kwa mujibu wa sheria. Kwa huku leo tumefika mbele ya Jaji Masabo na tumebadilishana ratiba ya kuleta kiapo kinzani. Sisi tumeleta kiapo na wenzetu wataleta kiapo kinzani, na tutakutana hapa mahakamani tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu saa 4:30 asubuhi kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine za usikilizwaji wa shauri hili. Kwa kama kutakuwa na mambo ya ziada tutatoa taarifa, lakini kwa sasa hivi ni hayo tu. Lakini cha msingi ni kwamba kanisa la Glory of Christ Tanzania Church almaarufu kanisa la Ufufuo na Uzima linaendelea mpaka tone la mwisho kupigania haki zake za kufanya shughuli zake za kiibada kwa niaba yake na niaba ya waumini wake katika mahakama na vyombo vingine vya kisheria. Ndicho tunachoomba. Sasa mahakama itaamua. Ndicho tunachoomba kwamba wakati mchakato wa kisheria inaendelea, waumini wasikose huduma za kanisa, ya kwamba mambo mengine si hapo tu, lakini in the meantime basi kanisa liruhusiwe kutoa huduma, sababu michakato inaendelea, ni endelevu na huwezi kujua itakamilika kwa lini na kwa utaratibu gani. Ndio concept hasa iliyotuleta mahakamani. Kama nilivyosema, tutakutana tena tarehe 12 Agosti na tutasikiliza kesi, mahakama itatoa uamuzi. Kuna utaratibu umewekwa wa kisheria, unapokea uamuzi wa awali, alafu kuna njia nyingi kwa kifupi za kufika Roma. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuko katika barabara.